Ghetto girls wanaelewa.
Yeah.
Akiona ati ya uperform, nakwambia, "Ai, mbona kunguni zinanikula poa kukushinda?" Unaongeza jo bidii jo.
Uko hapo mnabonga alafu inakuuma haga jo.
Unajispank wewe mwenyewe.
Mbu inakuuma haga. Alafu unajua lazima nikale unajaribu kuihit.
Yeah.
Kwa hivyo nasikia kuna kitu ina spank huko nyuma.
Yeah.
Unamwambia ni nini? Unamwambia ni mbu. Anakuambia msituambukize. Mimi na support fumigation.
Yeah.
Mm.
Yeah, lakini hiyo yako ya Ian ni kali jo.
Mm.
'Cause unajua pia inamaanisha raiyaa inaweza kuwa imeenda place kaa Kisumu, basi unanyonga.
Mm. Mm.
Guy umenyonga alafu kama mosquito kakuumera so jispank. Hiyo unajua unajiangalia kwa mirror ushinde like, kwani nimeshikana na alphabet?
Eh? Eh?
Yeah.
Mm, mm.
Lakini Israeli ni nini?
God, eh?
I think kuna ile Israeli inanibamba nayo hiyo story yako pia ya kuspank.
Mm.
Ndio wanasema vile kama mosquito kanapita kwa haga yani na kaspank.
Una spank tako linalia bwata yugo.
Hey, yeah. Hey, ile ati maskini akipata matako lia mbwata.
Jo.
Kumbe je ulipata mosquito.
Ikalia mbwata mbaya you guy.
Yeah, jo, ukanini. So you guys, history ya mabedbugs unaionaje?
Is that, eh?
Mabedbugs.
Oh, bedbugs, nilikuwa na raya fulani ilikuwa inaitwa Males. Ile time nilikuwa nashikisha jaba, ile time nikikamka mgeto nikianza anza.
Yeah. Mm. Yeah.
Hii raya ilikuwa inaishi na mabedbug na hakuna mtu alikuwa anamezea. Ilikuwa na kiti ya plastic kwa hao.
Yeah. Mm. Mm.
Inakwambia, mimi unajua jo umeshikisha mogoka mpaka asubuhi, itaki kwenda kwa bed jo. No one knew jo. Alafu jo ilikuwa welcoming mbaya kwa hiyo.
Bed ilikuwa na mbag.
Yeah.
Alikuwa na couch kai, alafu ako na kiti ya plastic.
Yeah.
Ni raya ilikuwa imeshajua kuishi nazo.
Yeah, hapo ndio hiyo tulia.
Unajua bed bugs hazikujagi kwa plastic.
Tule tu Ken Poli.
Haikujagi.
Mm.
Tule twa nini.
Mm.
So kuna siku fulani nishaenda hapo kwake jo.
Mm.
Nikachukua pause kwa hiyo kiti jo. Raya ananiangalia tu kwa mogoka.
Yeah.
Unajua shida ya mogoka, raya wagena sweat jo.
Yeah.
Jo nishaanza na huko. Jo you guy jo.
Yeah.
Kufika kitu kaa saa 8 usiku ndio raya ananiuliza, hizo vitu zinakuandama nini?
Ah.
Nikamwambia vitu gani jo?
Wale wanyama.
Si nikatoa cushion jo you guy.
Yeah.
Niliona jo an army jo, Chinese army jo iko every corner. Nishaambia so acha nikae kwa hiyo kiti ya plastic. Kiti gani jo mzee ya jo kaa? Ilibidi jo nikae na hizo stuff mpaka ngware.
Haungeacha tu kuchi. Haungeacha kunini uishi ujipe shughuli.
You guy mogoka najaribu jo mogoka imenikosea starehe.
Mm.
Zinakam jo mpaka kwa socks. Unajua ilikuwa everywhere.
Yeah.
Alafu sasa kwa bed, hapo ndio ilikuwa the home of bed bugs.
Yeah.
Juu ilikuwa ukiekelea tu mkono. Unajua bed bugs waga zina smell. Ukiekelea tu mkono, zinakam jo zote jo. Mpaka nilimuuliza jo ni nini jo?
Yeah.
Akaniambia usiekelee kitu kwa bed jo. Unaona nimekaa kwa kiti mimi ni fala.
You guys.
Yeah, jo, hii raya. Unajua ilibidi nimsaidie jo.
Mm.
Juu nilimuuliza, akaniambia hizo vitu najua zilianza zikiwa kaa 30, sasa nafikiria ziko 1000.
Mm.
Namuuliza, ananiambia zimenifukuza jo kwa bed yangu. Unashinda jo.
So na ila like.
Ilikuwa ni ile nini ya Kimasai.
Mm.
Anakaga kwa hiyo kiti ya plastic, usingizi kimshika jo anajifunika hiyo kiti ya kindau. Sasa unajua ilikuwa imefika mahali zimekuwa mob mpaka zinaanza kukam kwa hiyo kiti.
Mm.
Juu zinaweza feel the warmth jo.
Mm.
Sasa raya ilikuwa inapiga juala mpaka hapa. Hizi paper bags zilikuwa ziko na calendar.
So hiyo ni sasa inakuja mpaka kwa kiti ya plastic.
Kwa kiti ya plastic jo. Nashindwa hii raya jo, mbona jo iko na majuala kwa mguu.
Mm.
Ananiambia hiyo baridi jo imekuwa too much. Nafikiri ni baridi ya usiku. Kumbe ni bed bugs.
But wow. Hiyo ni serious.
Inanibamba ni
Mm.
hizo stuff zilikuwa zime disorient lifestyle ya raya.
Mm, mm.
Because hii raya haiwezi doze usiku.
Yeah.
Lakini unajua ukilalia hiyo bed mchana, sijui bed bugs huendaga wapi mchana.
Mm.
Hazikuagi.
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 So unacheki hata job mboka yenye unatafuta lazima ikuwe ni usiku.
So usiku naziachia keja.
Ukikosa uanze jaba.
Yeah.
Ilikuwa inakula jaba daily jo. Watu hawajui shida iko wapi. Every day na ni mpaka asubuhi.
Yeah.
Mpaka majirani walikuwa washaanza, kijana kweli wewe ni mwizi. Alafu alikuwa na story zote jo za sexcapades za maneiba wote.
Kusana zisikia.
Anazisikia, anakwambia, unajua budaje ikifika saa 6 anachangamkaga. Huyo jo ni wa saa 8, anajua time
Yeah.
Ati alikuuliza aje?
ya mabudia.
Ati hizo vitu zimeanza kushambuliana.
Za kuandaa.
Jo. Sasa hiyo jo zimeniingia jo mpaka kwa ngodha jo you guys. Zilikuwa zimeniingia kuniingia.
Sijangoza ndio area zinapenda. Yeah.
Zimeniingia sasa.
Zinajialign. Mm.
Sasa unajua ukisweat huku ndani,
Mm.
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 jasho ikimwagika unasikia ni kama kitu inakutembelea.
Mm.
Mm.
Yeah.
Sasa sikuwa najua kama ni jasho, kumbe ni vitu zinanitembelea for real. Zimeingia kuingia jo, zinashindwa kuuma sababu ya jasho jasho.
Mm.
Yeah.
Mm.
Zinashindwa kuniuma.
Mm.
Na sasa try kuimagine, umesikia vile Raia amesema tukikanyaga mattress hivi zinatokea.
Mm. Mm. Mm.
So try kuimagine dem amekama amesitiwa hapo alafu zimetokea.
Mm. Mm. Mm.
So raya maybe inashughulika na kitu ingine alafu nasikia like yes I like where you're touching me. Hey, kumbe ni ka bedbug ndio kako job hizo. Yeah, you guys kwa.
Inaweza kuwa ni ngori, inaweza kuwa ni ngori. Lakini back to your story ya Kisumu, ikikuja kwa hiyo lodging hiyo, bedbugs zina kwa advantage ya mwenye lodging.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hazitolewagi.
Mm.
Hata Huruma nakumbuka kuna hizo malodge zilikuwa na malodging na hizo malodge zilikuwa na bedbug but hawakuwa wanazitoa
Mm.
Kwa nini?
because hawataki raia zikae sana.
Mm.
Juu unajua kama umekuwa kuchunga lodging and then uweze kulipisha raia mbili the same room the
Mm. Yeah.
Mm.
same night, unajua moja ni yako.
Mm.
Oh, yeah.
Mm.
Ile raia itaamka asubuhi ndio itapatikana na raia yenye inakuja
Yeah.
Mm.
we rasa atachukua hizo do, but ulikuwa umefanya job usiku.
Mm.
So hizo raya hizo keja zilikuwa na bed bugs.
Mm.
Raya zote zenye zinaelewa tu Huruma poa.
Mm.
Mm.
Hizo lodge zilikuwa na bed bugs you guy jo.
Mm.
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 Umeenda hapo, unajua hiyo time nilikuwa nakata tei.
Mm.
Mm.
Na ka wewe ni mlevi na ume notice bed bugs, jua jo hapo jo ni more fire.
Mm. Eh.
Jo, mlevi anoticingi kitu jo.
Eh.
Mm.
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 So unapata raya zimeenda hapo, uko na dem jo.
Mm.
Dem unajua ajui.
Mm.
Mwambie, hey, there's a room here. Hey, have you ever come to Huruma? Deka dem ni kababi. Unajua kwanza bed bugs zinajua mtu mwenye hajai kuliwa vizuri na bed.
Mm. Mm.
Bed bugs zinajua babi.
Yeah.
Yeah.
Zinaweza smell hiyo cologne jo you guy jo.
Soft life.
Soft life.
Na soft spots.
Mm, mm.
Zina smell hiyo soft life.
Mm.
Mm.
So ulikuwa unapata raya imeleta dem hapo.
Mm.
Dem jo anakuliwa haga jo kuruka jo.
Mm.
Raya inafikiria jo ina perform ku perform jo. Kumbe jo hii unaona vile haga wagemejichonga hivi,
Eh.
Eh.
alafu mguu kuna kavale hapo kanakuwa ka soft jo.
Eh.
Ako hapo.
Dem anainuka.
Kunguni jo zimeattack hiyo area. Dem ako, I can't believe it.
I can't believe it. Kitu gani? Vaa ngoza toka mbio jo.
Eh. Eh.
Sasa hiyo raya inafikiria jo ni ndume jo.
Eh. Eh.
Kumbe ni bed bugs
Eh, eh.
Mm.
zinaoperatia hii, zinaoperatia dem.
Mm.
Mm, mm.
As in Huruma jo ni more fire.
Mm. Mm.
Mademu wengi yani hata wale wampelekwa huko
Mm.
Yeah.
walikuwa wanajua because unaamka asubuhi anashindwa kwani hii raya ilikuwa inadara na aje. Unajua kuna kugana ma scratch.
Ma scratch. Mm.
Mm.
Sio raya mimi ni ndume. Unaona vile mguu inakaa?
Mm.
Mguu imejaa scratch. Mimi ni ndu. Kumbe ni kunguni jo zimekula dem the whole night.
Mm.
Oh, jo. Alafu unajua nini kitu moja waga mbaya ni ile time uko kwa ile kazi hautakagi kujua.
Mm. Uh-huh. Eh.
Tuseme jo uko nyuma yake jo una perform.
Mm.
Kakunguni kapitia kwa rasa, unajua utamspank ta. Yashindwa jo amespankiwa kumbe.
Unakaondoa na design.
Alafu ile cha. Nashinda.
Unaondoa dem na unaondoa kunguni.
You guys, jo, lakini Kisumu County jo, wacha iendelee kuwakilisha jo.
Alafu blanda jo uki ua kunguni.
Mm. Mm.
Hey you guys jo. Inaweza nuka kwa hii keja.
Inanukaga kipesticide fulani, yeah.
Eh. Mm.
Sijui kuna hiyo harufu fulani. So mademu wajanja
Mm. Mm.
Mm.
walikuwa wanamezea. So the best way usiue kunguni ukiwa naye.
Mm. Mm.
Wacha kamkule kumkula because atasikia hiyo harufu
Mm.
Mm.
ajue kuna kunguni.
It's time to live. Mm.
It's time to leave. Unajua mademu hawezi kubali.
You guys, jo. Ghetto girls pitia jo.
Eh.
Nani amekuja?
Alafu ghetto girls unajua wanaelewa.
Mm.
Mm.
Ghetto girls wanaelewa.
Yeah.
Eh.
Akiona ati ya uperform nakwambia, ai mbona kunguni zinanikula poa kukushinda?
Mm.
Unaongeza jo bidii jo. Unaongeza bidii jo kila.
Ira iko na sababu jo.